Has not been easy. Bosire is looking forward to representing Kenya at the FIBA AfroBasket qualifiers set for November. Robinson Okenye, KTN Sports.
80-year-old Rose Asiko, who hails from Kakamega, was the first female referee in the country. She enforced the laws of the game in a number of games, including a derby pitting FC Leopards against rivals Gor Mahia back in the 70s. She says little has changed in the game today.
Rose Asiko Wandera, aged 80, the first female football referee at Aligura village in Likuyani. She began playing hockey and later opted to play soccer before venturing into being a referee. She played for Eldoret Municipal Ladies Soccer Team.
Kukaa kwa hockey nikapata certificate zangu, lakini kwa sababu ya ubaguzi ya Wahindi niliwacha. Hapo ndo nilianza mambo ya mpira.
In 1974, after a series of testing, she was granted a go-ahead as the first female referee.
Mwaka wa 1974 hiyo ndio wakati niliqualify.
Later, she was certified to officiate the Kenyan Super League.
Nilianza kuendesha mpira za Super League ambao ni FIFA.
She enforced the laws of the game in a number of matches between AFC Leopard and Gor Mahia.
Walikuwa na matusi ndani, walikuwa wanaongea lugha yote ambayo mimi sikujua Kijaluo.
And some of the games were hectic.
Shida yangu nilipata nikiwa Kisumu, mkutano ya reunion na Kisumu na Gor Mahia ndio walianza vita, lakini baadaye mpira ilikuja ikaenda vizuri.
She was feared by the most of the soccer fans and was among the highly paid soccer officials in Kenya.
Kuwa na mwalimu mmoja anatoka UG, alikuwa na matusi sana kwangu. Nikashika hiyo flag na nikaweka yeye kwa kichwa, nikamwambia we mwanaume toka basi tuonane. Tulikuwa nalipa kulingana na scales zile ambao walikuwa wameweka 2000.
To her, the future of Kenyan football is still bright.
Mungu.